Crazy Rocket now available on PMBet.
Jamaa zetu ambao tungetamani kuwa nao leo hii, lakini kwa mapenzi yake Mola haikuwezekana. Tuendelee kuwaombea mapumziko mema peponi, amen. Ndugu wananchi, mwaka 2024 ulikuwa mwaka wa kihistoria wenye mafanikio na unaotupa matumaini zaidi tunapoitazama kesho ya taifa letu. Katika jitihada za kutekeleza majukumu yangu, nilipata fursa kufanya ziara katika baadhi ya mikoa na kote nilikopita nimejionea ari na hamasa kubwa ya wananchi kujiletea maendeleo, kuanzia Morogoro hadi Rukwa, Mwanza hadi Ruvuma na Zanzibar. Kote niliona kazi inaendelea. Serikali inatekeleza majukumu yake, wananchi wanajituma na mabadiliko yanaonekana. Leo nitagusia baadhi ya masuala makubwa yaliyojiri mwaka tunaomaliza, changamoto tulizokabiliana nazo na tunayoyatarajia mwakani 2025. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema kuwa mwaka 2024 ulikuwa ni wa kihistoria. Tuliadhimisha miaka 60 ya kuasisiwa kwa muungano wetu, na kama alivyowahi kusema Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere, na ninanukuu, kwamba Tanzania ni nchi ya kuundwa na sisi wenyewe kwa hiari yetu wenyewe baada ya kukomboa sehemu zake kutoka katika ukoloni, mwisho wa kunukuu. Hivyo basi tuendelee kujivunia na kudumisha utaifa wetu uliojengwa katika misingi imara ya muungano wa jamii mbili zenye udugu wa asili. Pamoja na kuadhimisha miaka 60 ya muungano, tuliadhimisha pia miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, miaka 60 ya Jeshi la Polisi na miaka 60 ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Ni fahari kubwa kwetu kwamba tulifanya maadhimisho hayo yote huku nchi yetu ikiwa salama, yenye amani na utulivu. Kwa hakika napongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kulinda nchi yetu. Nashukuru pia wananchi kwa kuendelea kudumisha amani na umoja wa kitaifa, umoja ambao unaifanya Tanzania kuwa na sifa ya kipekee. Ndugu wananchi, mwaka huu pia tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika kwa amani na utulivu. Katika uchaguzi ule, kwa mara ya kwanza, wagombea ambao hawakuwa na washindani ilibidi wapate ridhaa ya wananchi kwa kupigiwa kura ya ndio au hapana. Hii imeondosha rasmi utaratibu wa kupita bila kupingwa, ambao ni hatua kubwa katika ujenzi wa demokrasia nchini. Mwaka 2024 ulikuwa wenye neema na mafanikio. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa yote. Uchumi wa nchi yetu uliendelea kuimarika na kuwanufaisha wananchi. Kati ya mwezi Januari hadi Juni 2024, uchumi ulikuwa kwa asilimia 5.4 ikilinganishwa na asilimia 4.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2023. Deni la taifa nalo liliendelea kuwa himilivu. Mfumuko wa bei umebaki ndani ya lengo la asilimia 3, hali iliyochangiwa na sera madhubuti za kifedha. Tulishuhudia ongezeko la uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Kati ya mwezi Januari hadi Novemba 2024 tumesajili miradi ya uwekezaji 865 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 7.7 inayotarajia kuzalisha ajira 205,000. Mamlaka ya Maeneo Maalum ya Uzalishaji kwa Mauzo ya Nje EPZ imetoa vibali vya kuwekeza nchini viwanda vipya vikubwa 15 vyenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 235 vinavyotarajiwa kuzalisha ajira karibu 6,000 na kuuza nje bidhaa zenye thamani ya dola za Kimarekani 94 milioni kwa mwaka. Kwa upande wa ukusanyaji wa mapato, Mamlaka ya Ukusanyaji wa Mapato Tanzania TRA imefanikiwa kukusanya shilingi trilioni 21 bilioni 276 kati ya mwezi Januari na Oktoba 2024, sawa na asilimia 99.3 ya lengo. Hii ni ongezeko la asilimia 17.5 ikilinganishwa na makusanyo katika kipindi kama hicho mwaka 2023. Mwaka huu pia tumeendelea na jitihada za kujenga uchumi wa kidigitali kupitia matumizi ya TEHAMA. Katika kufanikisha hilo, tumeunda wizara mahususi ya TEHAMA na tayari tumezindua mkakati wa uchumi wa kidigitali.
Miongoni mwa mipango yetu ya baadaye katika kutekeleza mkakati huo ni kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anatambulika kwa kutumia jamii namba itakayotolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Ndugu wananchi, kwa upande wa diplomasia, mwaka huu nchi yetu ilizidi kuimarika na kutuletea manufaa makubwa katika nyanja za kimataifa. Tumepata heshima ya kushiriki mkutano wa G20 ambao pamoja na maamuzi mengine yaliyofanyika, mkutano huo pia uliazimia kuunga mkono jitihada za upatikanaji wa nishati safi na vile vile uliazimia kuimarisha uwekezaji kwenye kilimo ili kuondosha njaa na umaskini duniani. Jitihada hizo zinaendana na malengo yetu Tanzania. Kwa mara nyingine tena, Tanzania iling'ara kwenye medani za kimataifa baada ya mgombea wetu Mheshimiwa Daktari Faustine Ndugulile kuwania na kushinda nafasi ya kuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika. Hata hivyo, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Ndugulile alituacha hata kabla ya kuingia ofisini. Tunazidi kumwombea pumziko la amani. Ndugu zangu, ziara tulizozifanya katika nchi 16 duniani zilituwezesha kujenga mahusiano ya kidiplomasia na kiuchumi. Ziara yangu nchini Jamhuri ya Korea ilifanikisha kupatikana fedha za masharti nafuu kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 2 milioni 500 kwa ajili ya kutekeleza miradi katika sekta za maendeleo. Kupitia fedha hizo, pamoja na mambo mengine, tajenga kituo cha kisasa cha mafunzo ya reli, chuo cha mafunzo ya anga na urubani, ujenzi wa kituo cha kusambaza umeme Nyakanazi na kituo cha uchenjuaji wa madini na maabara za kisasa za vito. Miradi mingine itakayoangaliwa ni mradi wa uendelezaji wa hospitali ya taifa Muhimbili, ujenzi wa kongani ya viwanda Bagamoyo na ununuzi wa mabehewa ya abiria na mizigo kwa ajili ya kipande cha reli kutoka Mwanza hadi Isaka, ujenzi wa bandari ya Wete na ujenzi wa bandari ya uvuvi Bagamoyo. Fedha hizo pia zitatumika kwenye ujenzi wa barabara Zanzibar, ujenzi wa ukumbi wa mikutano kule Zanzibar na ujenzi wa studio ya filamu ya kisasa na kituo cha burudani mbalimbali kwa ajili ya ajira za vijana. Ziara hiyo pia ilifanikisha kusainiwa kwa mkataba masharti nafuu wenye kiasi cha dola za Marekani milioni 163.6 kwa ajili ya kugharamia mradi wa ujenzi wa hospitali ya Binguni na kituo cha mafunzo ya afya huko Zanzibar. Ndugu wananchi, ziara ya nchini China pamoja na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia ilifungua milango ya soko la bidhaa mbalimbali ikiwemo mihogo mikavu, soya, mabondo ya samaki, mazao ya baharini, asali, mashudu ya alizeti na pilipili. Ni matarajio yangu kwa wakulima na sekta binafsi watachangamkia fursa hizi ili tuweze kunufaika na soko hilo. Wakati wa ziara hiyo, Tanzania, China na Zambia zilikubaliana kuifufua reli ya Tazara ili kuboresha usafiri wa abiria na usafirishaji wa mizigo. Kwa upande wa ukanda wa SADC, tulipata heshima ya kupokea wenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika yenye jukumu la kusimamia masuala ya ulinzi na usalama katika kanda hiyo, ambapo mbali na masuala mengine tumeweza kusimamia uangalizi wa chaguzi kwenye nchi za Botswana, Mauritius, Msumbiji na Namibia. Ndugu wananchi, kuimarika kwa uchumi kumetuwezesha kuendelea kufanya mabadiliko chanya katika mifumo yetu ya elimu msingi, sekondari hadi vyuo vya ufundi. Tumeendelea kusogeza huduma bora za afya karibu zaidi na wananchi, kutandaza zaidi miundombinu ya umeme na kusambaza umeme vijijini. Aidha, tumetekeleza dhamira ya kumtoa mama ndoo kichwani kwa kusimamia utekelezaji wa miradi 1300 ya maji nchi nzima. Kukamilika kwa miradi hiyo itatufikisha kutimiza lengo la asilimia 95 ya upatikanaji wa maji safi na salama mijini na asilimia 85 vijijini. Katika sekta ya kilimo, tulifanikiwa kuhamasisha kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, kuboresha mifumo ya masoko ya mazao mbalimbali na kupata bei nzuri ya mazao kwa wakulima. Kwa mfano, kwa mwaka 2024 ufuta uliuzwa kwa shilingi 4850 kwa kilo ikilinganishwa na shilingi 3600 mwaka uliopita 2023.
Kahawa aina ya Arabica iliuzwa kwa shilingi 8,500 kwa kilo ikilinganishwa na shilingi 6,500 mwaka uliopita. Na kwa kahawa aina ya Robusta iliuzwa kwa shilingi 5,000 kwa kilo badala ya shilingi 3,500 ya